Niko vizuri.
Bwana, jambo ni jambo.
Jambo.
Kwaresma inapanda?
Kwa mbali.
Kwa mbali sana. Bwana, tumeongea na Mudi amesema ufungi.
Kweli?
Haufungi? Kwa nini?
Sifungi tu sasa tafanyaje?
Imani hakuna au vidonda vya tumbo?
Siko sawa.
Ah, upo sawa kivipi?
Siko sawa ila nimefunga. Muulizeni aseme tu. Kuna nyingine simefunga.
Ah, kwa unachacha.
Simefunga ndugu yangu.
1, 3, 5, 7, 9 ndio hivyo.
Leo sijafunga. Lazima udaki danki.
Bwana Mudi, moja kati ya washikaji zake ambao anaishi nao vizuri ni Tepsi. Ila ni mmoja kati ya washikaji ambao wana ushauri ambao haujanyooka. Saa 6 usiku twende Samia Cup kwenye 1 na 2, hii imekaje?
Kwa bahati nzuri bwana, si hatushauriani twende disco wala club.
Ila mnashauriana kwenda wapi?
Kula, kuangalia mechi, kucheza mechi hizo hizo za 7 aside za usiku basi.
Kitu gani cha kipuuzi alikushauri Mudi siku moja?
Da! Iwe siri tu ndugu yangu.
Sema, zimeni kamera huko. Sema.
Da, hii bwana siri yangu siwezi kuitoa bwana. Mitandao ujue.
Useme tu kidogo.
Ah, hii mitandao bwana.
Tuposti tunakata.
Hapana, hapana, hapana.
Pigwa makofi huyo.
Bana, maisha tofauti na Tanzania, ume experience kucheza ligi tofauti na NBC Premier League. Kuna tofauti gani kati ya NBC Premier League na nje ya Tanzania?
Ah, sija experience kucheza ligi nje, ila nime experience kucheza timu za academy nje.
Academy, okay, sawa, tuondoke.
Utofauti ni uendeshaji wa mashindano yenyewe pamoja na miundombinu. Unajua JKT kabahatika kuwa na kiwanja kizuri kama hiki, lakini unakuta kuna timu nyingine kama Prison vile uwanja haupo mzuri kama hii. Kwa hiyo mtihani kidogo. Utapopiga pasi hapa na utapopiga pasi ukiwa Prison, kiwanja cha Prison kile kuna vitu havipo sawa, lakini kule kwa wenzetu viwanja vyote sawa. Kwa quality utaipata huku sawa na huku, na uendeshaji tu wa ligi, vijana wanalipwa. Lakini sasa nchi yetu huku kuna sometime vijana hawalipwi. Sasa mtu tena mama amwangalie anunue umeme tena aje kucheza mpira unamchanganya.
Ndio.
Lakini kule kidogo hela unapata.
Bana, unaingia na kutoka, unaingia na kutoka. Nini changamoto hapo?
Kuingia na kutoka wapi?
Ya, yani kuna muda unawaka, kuna muda unapoa, kuna muda unawaka, watu watazamaji wanapenda kukuangalia unawaka.
Statistic lazima iwe hivyo. Yaani graph lazima iende hivi, ishuke, ipande, ishuke, ipande, ishuke. Graph lazima iwe hivyo. Hauwezi tu ukaona graph imeenda hivi, utakuwa upo sawa.
Bwana Tepsi, hapo Beka ni mwanao sana, si ndio? Ushawahi kumtembelea labda sehemu ambapo anaishi yeye au mnaishi wote?
Si tunaishi yote.
Kitu gani ambacho
Mnaishi geto moja?
Ah, sio geto moja, tunaishi yote. Mimi nikipiga mswaki namuona.
Kitu gani ambacho ushawahi kuingia kwake kukikuta afu ukashangaa sana tofauti na nyumba yake?
Mpira.
Pila tena?
Sasa mpira unashangaje?
Sasa
Si tukishatoka hapa hamna mpira. Yaani si tukishatoka kazini kwenye mpira. Sasa hapa mpira, ukienda nyumbani tena mpira, haiwezekani.
Si mtu individual.
bana,
Ushawahi labda mnaangalia mechi pamoja, labda kuna ushabiki wa mpira mkawekeana pesa?
Bwana utafua jezi ya kifungo.
Ushafua sana au amekufulia sana?
Sasa Arsenal unapofanya vizuri asifue.
Sasa unaona kidogo ana ile namna gani?
Sio namna gani?
Sema mechi hizi 9 si umeona hizi Manchester.
Naam.
Hajafungwa, kafungwa juzi, nimefua mara moja, lakini angalia yeye nyuma hapa.
Wao amekufulia sana.
kwa hiyo Man U ni kindakindaki
Kabisa.
hadi moyoni.
Ni mchezaji gani wa ligi kuu NBC tofauti na JKT Tanzania ambaye unatamani siku moja kucheza naye?
Na hujawahi kucheza naye?
Okello
Kwa nini Okello?
ni mchezaji ambaye nilijuana naye muda mrefu, rafiki yangu muda mrefu. Kwa hiyo natamani siku moja nicheze naye.
Role model wako kwenye namba yako unayocheza ambaye ni mzawa Tanzania hii ni nani?
Joseph Kimwaga.
Joseph Kimwaga. Okay. Maisha ya tofauti kati ya Azam na hapa JKT Tanzania kuna tofauti gani?
Hamna tofauti.
Kuna namna ambavyo labda pengine lifestyle ya Azam ilikuwa tofauti na JKT Tanzania.
JKT ni taasisi na Azam pia ni taasisi. Kwa hiyo wanavyoendesha timu, jinsi miundombinu yao ilivyo ni kama Azam, tofauti tu Azam wana kiwanja cha artificial grass na hapa kuna natural pitch tunaiona, lakini uendeshaji wao wa timu unafanana.
Beka, umesema kwamba mnakaa karibu sana na mwanao sana Tepsi.
Naam.
Ushawahi kwenda labda ukamkuta amepika?
Anapika ugali maini. Ugali maini.
Kitu gani ambacho anajua sana kupika?
Chai.
Kwa nini chai sasa?
Chai ina mbwembwe.
Haina mambo mengi.
Ndio hiyo, kienda kwa chai, mayai, mkate.
Umeshawahi kwenda kwake ukakuta kapika lakini chakula hakijaiva vizuri?
Sasa hiyo mara nyingi hiyo.
Mara nyingi.
Kutoa boko hiyo.
Haya.
Mara nyingi. Sasa huyu mtu wa request huyu.
Bana,
Ya mwisho.
Nje ya mpira, Tepsi ni nani, ana kipaji gani kingine au taaluma yake pengine ni nini nje ya
Ya mwisho.
Sasa.
mpira?
Kuchora nuks.
Bwana,
Unaweza kumchora Mudi Beka?
Hapana, nitamkosea kwa makusudi.
Kweli iweje sasa?
Nitamkosea kwa makusudi, yani sipepesi macho.
baada ya pengine kwa kumalizia, ni mchezaji gani ambaye ulicheza naye akakupiga kiatu amekufika kinoma hadi leo unasema nikikumbuka ile foul yule mshikaji sitomsamehe?
Sasa mpira haina chuki hiyo. Lakini tu kuna mtu yani anakukata hadi unasema mshikaji kanikata, lakini mkikutana pisi tu kwa sababu ndo mpira ulivyo.
Fresh. Nani ya?
Omari.
Omari Chibada.
Hajacheza ligi ila nilikuwa naye timu za taifa hizi, anaitwa Omari, jina la mbele nimelisahau, ila anaitwa Omari.
Hilo tukio lilikuwaje? Unaweza ukalielezea kidogo?
Kanikata sana, yani ananikata mfululizo, amkata sasa hivi zipita dakika 2 amkata tena, amkata tena.
Lakini hiyo ni moja kati ya mawinga ambao mnapenda sana kukaa na boli.
Ndio maana tunakatwa.
Kwa nini sasa ikuume?
Haiwezi kuuma, yani naumia tu, da huyu leo kanikata sana, lakini fresh.
Auzie. Bwana, mzungumzie Bajana kwa kama sekunde 30.
Nyingi hizo. Sekunde 30? Nyingi.
Kwa maneno machache.
Mzungumzie.
Blaza mvivu.
Mvivu, Bajana mvivu. Mzee wa kazi Bajana.
Si mimi ndo nishamzungumzia. Haina kupepesa macho hapo.
Bana, shukrani.
Poa poa. Naam.